Kama wewe ni mfuatiliaji of course wa shindano la Bongo Star Search, yes, utakuwa unamkumbuka ANGELMARRY KATO. Huyu ni mmoja wa washiriki wa BSS mwaka 2015 na alifanikiwa of course kutinga mpaka kwenye 10 bora kwenye kinyang'anyiro hicho. Na leo Bongo5 tumeongea naye ANGELMARRY KATO, yuko nasi Bongo5 kwa stories za hapa na pale. Kumbuka BSS ni moja ya mashindano makubwa kabisa Tanzania ambayo amekuwa akitoa vipaji mbalimbali. Tumeona wasanii wengi kama akina Peter Msechu, akina Kala Jeremiah, wote wamepitia pale kwenye kiwanda cha Bongo Star Search. Karibu sana tena Bongo5.
Asante sana.
Time hii umekuja na Wange. Nyimbo zako nyingi huwa zinakuwa na mahaba mahaba. Tunakumbuka ile mara ya mwisho ile ulikuwa unazungumza kwamba ulitunga baada ya kuachika. Hii tena Wange. Wange kwanza ni nini?
Wange manake ni awe wangu, like wangu wa kwangu. Wange ni kwangu, wangu.
Ah, okay.
Yeah.
Lugha gani hicho?
Kiganda.
Ah, ni Kiganda.
Yeah.
Unavyoonekana kama Mganda.
Basi tu nimesikia ikitumika sana kwenye ngoma kadhaa after nilipenda.
Yes, wewe ni wa wapi kwanza?
Mi ni Mkuria kutoka Tarime, Musoma.
Ya, kumbe kule kule ndio maana ukapiga Wange.
Yeah.
Okay, so nimeona ile ngoma yako ya kwanza ili enda vizuri, ikaja hii nayo imepokelewa hivi. Unaviona mapokezi kama haya labda kwako unayapokeaje kwanza? Unaviona ngoma unatoa hivi lakini bado hayawi makubwa zaidi tofauti na ulivyofanya vizuri sana kwanza kitu kama hivi.
Kusema ukweli, it's good to be real. Okay, before nimalize Bongo Star Search nilikuwa na matumaini sana makubwa, yani kwamba nikimaliza Bongo Star Search, kwa sababu watu wamenielewa sana nini, natoa tu ngoma watu wanielewa, natoka kabisa. Lakini mwisho wa siku nikagundua sio hivyo, industry ni ngumu sana. Inabidi ujiweke kwenye sehemu fulani ambao una hustle, yani huwezi katulia. Na pia kuna tatizo kidogo kwamba hadi upate attention au hadi upate watu wa kufahamu inachukua muda. Na ndio maana unakuta watu wengine inabidi inawapush wafanye vitu vingine ili at least wapate hiyo attention, kwa sababu sasa hivi attention kwenye industry ndio that's the power, ndio nguvu sasa kwa msanii. Lakini ndio hivyo, sometimes inanifanya nijisikie vibaya sometimes, kwa sababu unahangaika so much, watu wanakuambia njoo una kila kitu nini nini, una talent, lakini mbona hatukusikii, mbona hatukuoni? Sio kwamba eti nakaa tu hivi na relax, no, ni kwa sababu industry it's unpredictable. Yani inaweza kasema kila mtu na doa yake, so labda nasubiri muda wangu ufike, lakini ndio hivyo.
Okay. Ni ukiongelea BSS Bongo Star Search, kuna watu wengi sana wametoka pale. Sasa nadhani kuna kama watu zaidi ya 10 of course ambao wametoka pale na wakafanya vizuri na wameshinda pia kwenye mashindano yale. Lakini kwenye industry hawapenyi sana. Unadhani huenda kwenye management au BSS wale washindi wanaopatikana sio halali?
Mi naweza kasema naamini na wewe pia ni shahidi mkubwa sana. Kila mtu ni shahidi kwamba kwa kupitia Bongo Star Search tumepata kuona watu wenye talent amazing. Sio mimi tu, lakini kuna watu tofauti, kina Kala Jeremiah, kina Walter, Peter Msechu, Frida Amani Kayumba, watu wengi, hata wale ambao bado hawakushinda. Kwa sababu wakati nilikuwepo Bongo Star Search, nikiangalia tu nyuma wenzangu wote walikuwa wakali. Kwa hivyo wewe mwenyewe unasema, hey, see, nitapita hapa. Kwa hivyo sio kwamba eti hawana talent, no. Yani they are so much talented. Lakini sielewi, labda hapa ndo niulize swali kwa mafans wa muziki wa Bongo Flava, wanataka nini exactly? Kwa sababu talent ipo, unaona? So labda niulize kwa sababu it's a very hard situation na ni kitu ambacho ni swala ambalo naulizwa kila wakati, kila wakati, na najaribu kutafuta jibu kwa sababu ukisema talent ipo, si ndio? Kuhangaika kupo, kwa sababu kuna wenzangu wengine ambao walikuwa Bongo Star Search na watafuta, wanahangaika sana, wana hustle. So sio kwamba eti wamekaa tu hivyo wamelegea wameacha muziki, no, watu wana hustle pia. Kwa hivyo sasa tatizo sijui ni labda nyota, sielewi, lakini ningependa tu kutoa iwe wito kubwa kwa mafans wa Bongo Flava nchini. If you really want to support good music, jamani, watafuta watu kama hao ambao mlikuwa mnatushabikia wakati tulikuwa Bongo Star Search. Tafadhali tu support, kwa sababu bila mafans, bila watu hao, bila wadau wetu, hatutasonga mbele. Tutaendelea tu kuhangaika, tunatoa ngoma, watu hawa view, no comment, no likes, mwisho wa siku ndio hivyo.
Kuhusu attention issue za Kiki, unaziamini wewe kwenye muziki kwamba huenda zinasababisha baadhi ya wasanii ambao hawana vipaji lakini wanatazamwa zaidi na wanapata shows?
Siwezi kazungumza sana kwa sababu sipo kwenye viatu vyao, lakini kwangu mimi jinsi ambavyo perspective yangu ya kiki, duniani kila mtu ana hustle, wewe pia una hustle, mimi na hustle, wote tunatafuta maisha mazuri kwenye namna tofauti. Wengine wanasoma chuo wanapata kazi, wengine wanahangaika kwenye biashara wanapata nani, yeah, wengine kilimo wanapata. Kwa hivyo siwezi kazungumza kwa nafasi ya mtu mwingine kwamba anatafuta kiki ile apate, kwa sababu kwa kupata kwake huko nyuma kuna watu wanawategemea na anawasaidia. Kwa hivyo siwezi kajudge mtu kwa sababu anafanya kiki ile apate. Lakini swala langu ni kwamba pamoja na wao kupata, please tusiue tasnia ya mziki, I mean tasnia ya sanaa kwa ajili ya hizi kiki. Tu support hao, lakini pia tuwa support na wale ambao wana uwezo. Wengine kiki yetu tu ni talent. Kwa hivyo tukumbuke na sisi pia. Yeah.
Okay. Wengine kwenye hiyo umetoa mtazamo mzuri sana, lakini kuna wengine huwa wanasema kwamba media za Bongo zina changamoto sana, zina support sana vitu kama hivi ambavyo vinavyo trend kuliko watu ambao real wenye vipaji vya ukweli.
Kwenye upande wa media, trend kweli kuna different types of trend. Hata sio just hapa Bongo, lakini internationally trending zipo. Na watu sio kwamba, unajua kitu ambacho naamini trend, kwa nini watu wanapenda vitu vya trending? Kwa sababu kuna watu wengine maisha ni magumu, sawa? Wapo ofisini wamepata kelele nini nini, ma stress na nini, maisha nyumbani ma stress. Kwa hivyo wakipita kwenye mtandao wapate vitu hivi kikikiki vya ajabu ajabu, wanafurahia, yani inawasaidia kupunguza pressure na vitu kama hivyo. Kwa hivyo siwezi kalaumu sana wanaopata ama wanafanya kiki na media, kwa sababu kwa upande mwingine pia it's good, it's nice, people are benefiting. Lakini swala langu tu kwamba media au watu wote ambao wana support the whole industry, pamoja na hao kusupport hao wenye kiki, please tusiue real good music kwa ajili ya kiki. Give them the kiki, lakini wakumbuke pia wale wenye talent haswa, because tukiendelea hivi miaka kadhaa nahisi top people ambao tutaona kwenye yule, yeah, the value ya talent, like really good talent, toka akipiga live kweli unakubali, itakuwa a little bit low kwa kweli, kwa sababu unaona kwenye talent hauwezi kufake, you cannot fake talent. Mtu akisimama hapa au ukimpa mic na mtu mwingine kwamba ana talent na hana talent, kweli mtajua kwamba huyu jamaa ana talent, huyu mwingine hana talent. Lakini pia kuna mtu mwingine ana talent ya personality, kwamba anavutia watu kwa jinsi tu alivyo, sio kwa kuimba, lakini kwa personality yake anafurahisha watu. So what I'm saying is wote tunaweza kafaidi, but let us work together. Tusiweke mwanga kwenye sehemu moja tusahau sehemu nyingine ambayo pia ina umuhimu. That's all.
Kwa sasa hivi na management
Kwa sasa hivi sina management.
unatafuta?
Yeah. Tuseme natafuta specific good management kwa sababu kuna management tofauti. Management ambayo natafuta ni management ambayo itani support kweli, yani team ambayo sio kwamba it's not for the money, ndio money ipo, lakini kwa mtu ambaye ameniona nikistruggle for a long time na ana uwezo na ana moyo wa kunifikisha sehemu fulani, na pia ana uwezo wa kuongea na mimi, yani kunafaa kuwa na chemistry kwenye kila kitu ambacho ukifanya. Kama hakuna chemistry inakuwa vigumu kufanya kazi na mtu, lakini ukifanya, yani maana chemistry ni kwamba kuna maelewano fulani ya akili kwamba ashaelewa kitu ambacho nakitaka nini nini, so kwa utendaji wa kazi unakuwa rahisi sana. Na naweza katoa mfano kwenye hii new song inaitwa Wange, video ambayo nilikuwa na, kulikuwa na chemistry sana kati mimi na video producer, mimi na audio producer pia, yani kulikuwa na chemistry kote kote. Ndio maana ukiangalia kazi kweli unaona kazi ni tofauti na zile zingine ambazo kufanya. Kwa hivyo kitu cha hiyo ndo nafuatilia sana. Zamani kwa sema yani management yote as long as unapata tu management, lakini nikagundua kama msanii, na nawapa ushauri kwa wasanii wenzangu, not just any management, tafuta management ambaye kutakuwa na chemistry, mtaelewana, anaelewa kipaji chako na wewe unaelewa uwezo wake na plans zake, hapo mtafika mbali. Yeah.
Okay. Mara yako ya mwisho kuwasiliana na Madam Rita ni lini?
Nahisi ilikuwa last week.
Last week.
Yeah.
Mara nyingi huwa mnaongea vitu gani? Kwa sababu wewe yule ni kama mamako. Huwa vitu gani mnaviongea, ni vya muziki au story gani?
Hapo ilikuwa kwenye Instagram kwa sababu nilikuwa nimetoa ngoma yangu ya Wange na alicomment hapo kwamba kitu kama hichi kinamfurahi, yani inampa furaha sana kwa kuona watu tunaendelea kupersist, tunaendelea kuhangaika, inampa moyo kwa sababu anaona kwamba Bongo Stars Search haikuwa bure, kwamba ilitupa nafasi na platform nzuri ya kuendelea kufanya kazi. Kwa hivyo anafurahi sana.
Yeah, na washiriki wenzako wa nyuma labda unawasiliana nao vizuri?
Yeah, sana na bado naongea na Frida Amani ambao sasa hivi pia anaendelea vizuri. Kayumba pia tunabonga vizuri sana, Kevin Garson. Yeah, kuna baadhi ya wasanii ambao nilikuwa nao Bongo Stars mpaka sasa hivi tunaendelea kwa sababu tunajipa moyo, tunashauriana na vitu kama hivyo. It's good. Unity ndo nguvu. Yani unity is power kweli. Kwa sababu tukisema tumemaliza Bongo Stars Search, kila mtu na nani yake, inakuwa vigumu kwa sababu sometimes sitaki hela, sitaki sijui connection, nataka tu ushauri kwamba hey, mwanangu nilifanya hivi kwenye video yangu, naweza kafanya hivi, au kuna kitu ambacho naweza kaongeza, vitu vidogo vidogo ambao mkisaidiana kila mtu anasonga mbele.
Kuna mshindi wa BSS 2009 anaitwa Pascal, alikuwa anasumbuliwa hapa katikati na ugonjwa na alikuwa alimzungumzia pia hata Madam Rita kwenye issue yake hiyo. Ulimsikia?
Kwa kweli sikupata nafasi ya kumsikia.
Kumsikia.
Yeah.
Okay. Okay, turudi kwenye Wange. Wange ni wangu kama ulivyosema. Nakumbuka interview yako ya mwisho ukija hapo ulisema kwamba ulitunga ule wimbo wako wa mwisho, ulikuwa unaitwa ambao ulisema kwamba ulitunga baada ya kuachika. Ulikuwa unaitwa Yeah, no stress, yeah, no stress.
No stress.
Yeah. Okay, sasa umekuja na wangu. Wange, it means umempata.
Yeah, actually ni story ndefu kidogo. Huyu jamaa unajua kwangu mimi kawaida, yani ni kitu ambacho nimezoea nakuja tu natural, wanaume wanakutafuta.
Yes.
Lakini kwa huyu jamaa ambaye nimempata sasa hivi, he engaged me, amenivisha pete ya uchumba juzi juzi. Asante. Yeah, hapa.
Yes.
Yeah, so huyu jamaa tofauti na hao wengine, mimi ndo nilimtafuta sana.
Ulimtafuta. Ulipata wapi ujasiri?
Eh?
Ulipata wapi ujasiri?
Au ujasiri ninayo. Yaani unajua kwa nini? Jinsi ambavyo no stress nilihangaika.
Yes.
Nimegundua kwamba maisha ya siku hizi, karne hii, kupata real love ni shida. Yaani it's very rare kupata mtu ambaye anakupenda kweli. Kwa hivyo ukipata tu, ukipata yani spot unascan umpate haraka, yani hangaika haraka kwa sababu mapenzi haya yatakuchanganya. Yatakuchanganya akili. Nilichanganyikiwa kidogo nikapata chembe kidogo tu. So I said next time nikipata tu mtu ambaye ni mzuri, ambaye I know I can live with him, ni baraka kubwa sana, na it's a very, yani faraja kwangu sana. Ever since niwe na huyu jamaa, maisha yamekuwa pamoja na stress, pamoja na vitu vyote yanakuja maishani, lakini nikirudi nyumbani au nikimuona tu nafarijika.
Ulitumia muda gani mpaka kumpata au kumwamini hivyo? Ni muda gani labda?
Mwaka moja.
Mwaka mmoja.
Yeah, nilikuwa nafanya naye kazi kwenye ofisi moja. Kwa hivyo mwanzoni wakati nilikuwa na nilimwangalia, ni sijui nahisi wanawake wana uwepo fulani wa kuangalia mtu ambaye anamfaa mapema. Na ni kweli. Sema sasa sisi tunachanganyikiwa na reality na illusion kwamba okay, unaweza kupata watu wawili kwamba umemuona huyu jamani, unajua kwamba huyu jamaa anakufaa na atakuwa mume wako mzuri sana.
Yes.
Lakini tena ukiangalia labda hana hela, labda hana uwezo, alafu ukiangalia Juma huko nyuma anakutafuta mwanangu, ana rafu sijui ana nini, ana gari vipi nini vipi, unachanganyikiwa. Yani we always look hapa, hatuangalii huko mbali, lakini ukiwa na upeo wa kuangalia mbali kwamba aside hela, hela pia ina umuhimu kwenye mapenzi, lakini sio sana. Cha msingi ni upate mtu ambaye mna chemistry. Mkipata mtu ambaye mna chemistry, hayo yote atakuja mbeleni. Na inachukua muda, ndio maana tunahangaika kimapenzi, kwa sababu tunatafuta sehemu ambayo hatufai kutafuta.
Okay. Ikitokea siombei mpenzi wako akakusaliti, ni maamuzi yapi utakayoyachukua?
Haizi kunisaliti.
Ikitokea, imagine that.
Haizi kunisaliti, lakini ikitokea na nisaliti, tutakaa chini na tutazungumza, kwa sababu kwa jinsi ambavyo namfahamu huyo jamaa, lazima kuwe na kuna truth yani kuna something else behind it. Kuna kitu ambacho kilimsukuma, kwa sababu akifika hatua hiyo there's something very serious. Labda mimi kuna sehemu nilimkosea au kuna sehemu sikuchukua nafasi yangu.
Kwa hivyo ni kukaa chini kuzungumza taratibu, kwa sababu usiwe haraka kwamba ameni nani amenisaliti, no way, bye, kwa heri, sitaki, natafuta mtu mwingine better. No. No, kwenye mahusiano lazima kuwe na trust. Umpe nafasi, the benefit of the doubt kwamba huyu jamaa ananipenda na amefanya hii jambo ambalo sio nzuri, lakini hebu niangalie upande wa pili, labda mimi naweza kuwa the problem. Hebu tuzungumze, tukae chini, we talk about it, kwa sababu mwisho wa siku love is strong. There's nothing more powerful than love. Lakini love is forgiveness. Love is umefanya kitu kibaya na kusamehe kwa sababu nakupenda. The same thing, naweza kumfanya kitu kibaya after kwamba nimekosa kupika chakula aniache. Nimechelewa kupika chakula, no. Vitu kama hivyo, ibidi uwe understand.
Yes. Wiki hii kulikuwa na story nyingi sana mtandaoni. Diamond Platnumz alifanya interview na akaeleza view yake kwamba akiwa hewani kabisa ametangaza, niliachana na mke wangu kwa sababu alinisaliti, na akataja pia mtu ambaye alihusika kuchanganya penzi lake mpaka wakaachana. Unahisi kwa mtazamo wako kwa tukio kama lile alikuwa sahihi sana kufanya vile hewani?
Siwezi kazungumzia swala hilo kwa undani kwa sababu kama ningekuwa na uwezo wa kuwa nao kila wakati na wakati wanazunguka hapo, labda ningekuwa na uwepo wa kuongea au fursa kuzungumzia, lakini I am just watching it kwenye social media. Sikuwa nao wakati walikuwa nagombana, sikuwa nao wakati labda nani Diamond aliona text au nini kwamba sijui Zara na betray, vitu kama hivyo. Kwa hivyo kama mimi binadamu ambao tunaangalia tu kwamba ili happen hivi. Kama ingekuwa mimi, nazungumza tu sasa kwenye ingekuwa mimi, nimeona mpenzi wangu ameni cheat na mtu mwingine, sidhani kwamba ni vizuri kuiweka hewani au hadharani. Otherwise, kama vipi hiyo swala inaweza kawasaidia watu wengine ambao kwenye situation, labda uiweke kwenye kitu ambacho angle fulani ambao watu watabeni au watajifunza kutoka kwa hiyo situation. Lakini kama vipi, sidhani kama it was that necessary kuzungumza vitu vya ndani, kwa sababu sisi ni binadamu, kila mtu tunapita changamoto tofauti na nini nini, we are all busy with our lives. So wakati walipatana mwanzoni hatukuwepo, so hatuna nafasi ya kuzungumzia mahusiano wakikosana, kwa sababu safari nzima hatukuwepo, ni wao tu wawili ambao wanajua ukweli halisi. Kwa hivyo I cannot judge about that.
Okay, tutaangaliaje Wange?
So Wange, unaweza, video ya Wange ipo YouTube, uta just search Angelmarry Wange. Pia unaweza kanitafuta Instagram @AngelMaryKato, Angelmarry Kato R moja, na Twitter Angelmarry Kato moja, pamoja na Facebook Angel Mary.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.